Na wakati huu ambapo naamini kabisa ni mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa ndiye anayenihangaisha polisi, najua ndiye anayenihangaisha mahakamani, ndiye aliyekiri ko, ndiye anayenihangaisha, na yote atakayonipata najua ndiye atakayeyaratibu, kwa sababu sijasikia akiwa amejiuzuru, sijasikia akiwa ameondolewa, na kwa vyovyote vile itakuwa bado yuko kazini, kwa sababu hata kama zingekuwa tuhuma, kwa tuhuma kubwa kiasi hii kulitakiwa kufanyike uchunguzi huru, yeye akiwa amewekwa pembeni, lakini hatujasikia, hatujaona akiwa amewekwa pembeni. Kwa najua yuko ofisini anaendelea na kazi, na kazi kubwa anayoshughulika nayo najua ni hii shutuma ambayo nimemshutumu nayo, ambayo kwa mimi alikiri mwenyewe kwa kinywa chake mbele yangu, na ushahidi wa kukiri huko najua mamlaka tayari munao, tayari munao, tayari munao, tayari munao. Na mtu aliyekuwepo ambaye ndiye aliyetumwa kwangu, aliyetumwa, nina uhakika mtu huyo sio kigeugeu, hawezi kuyakana mambo aliyoyasikia na kuyaona. Nina uhakika hawezi kupata kupewa fedha kiwango chochote akayakana aliyoyasikia na kuyaona. Hawezi kuahidiwa cheo chochote, hawezi kutishiwa mauti akayakana. Hiyo ndio njia ambayo Mungu aliitumia kuleta ujumbe huu. Haleluya, watu wa Mungu. Nisikitike kusema maneno haya, nisikitike kutoa klipu hii na kusema kwamba najua kupitia machozi, maumivu, uchungu, hasara, hatari, kuhangaishwa, kuteswa, kuumizwa, ninakoumizwa, nilikoumizwa, kuhangaishwa ninakohangaishwa, kuteswa ninakoteswa, na nitakakoweza kuteswa, ama kuuawa nitakakoweza kuuawa. Kwa ujumla wa yote yanayonipata pasipo hatia yoyote, nisikitike kuambia haya tu yanatosha. Sehemu kubwa ya mawaziri, sehemu kubwa ya wabunge, sehemu kubwa ya maaskari, wengi wenu mutapoteza kazi zenu, mutapoteza viungo vyenu, mutapoteza uhai wenu kwa sababu ya ukimya wenu ama kuto kujiweka wazi wazi kupigania haki yangu ya kuishi, haki yangu ya kulalamika, haki yangu ya kuumia. Kama kuna nyakati ambazo Mungu aliwaona wafalme, watawala, wamiliki hawatoshi kuwa kwenye nafasi za utawala na umiliki, basi ni nyakati palipokuwa na mateso au maonezi, mfano wa maonezi yangu, ndipo palipoonekana mfalme huyo, watawala hao, wasaidizi hao wasingefaa kuwa kwenye nafasi walizopo. Nisome katika kitabu cha Daniel sura ya 5. Some katika kitabu cha Daniel sura ya 5 mstari wa 25 na 26 ama 25 mpaka 28. Niliwaambia, najua naongea hapa na mawaziri Waislamu, maaskari Waislamu, rais Muislamu, pengine usalama wa taifa wengi wao pengine ni Waislamu. Na haraka sana nikisema nisome Biblia nasema hiyo haituhusu sisi. Mimi nawaambia Biblia sio kitabu cha Ukristo. Biblia nayofahamu, sijui Quran, lakini Biblia nayofahamu sio kitabu cha Ukristo, ni kitabu chenye historia za ubinadamu au binadamu, kwamba binadamu gani alifanya nini, kilimkuta nini.
Ukifanya kile utaumia vile vile. Binadamu gani alifanya nini akapata faida gani? Ukifanya vile utapata faida vile vile. Wedha unaiamini Biblia, unaipenda, unapenda Ukristo, hupendi, unaona ni makafiri, unaona ni mashetani, lakini nakuhakikishia yaliyoandikwa kwenye Biblia ukiyafanya kama aliyepata hasara utapata hasara, ukiyafanya kama aliyepata faida utapata faida. Utake usitake, upende usipende, ukubali usikubali. Sasa nikusomee katika Danieli 5 mstari wa 25 hadi mstari wa 28. Biblia inasema, na maandiko yaliyoandikwa ni haya: Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Na tafsiri ya maneno haya ni hii: Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Tekeli, umepimwa katika mizani, nawe umeonekana kuwa umepungua. Peresi, ufalme wako umegawanyika, nao wamepewa Wamedi na Wajemi. Ni wazi nafahamu na nyie mnajua ya kwamba kwa habari ya swala langu, maumivu yangu, uchungu wangu, mateso yangu, kuhangaishwa kwangu, ninakuhangaishwa ambao kwa vyovyote vile ukweli wanaojua, lakini pengine wanatii tu maelekezo ya mtu aliye nyuma ya ushetani huu uliotendeka. Najua kabisa mnafahamu ndani kwa ndani, kwa sababu Mungu yuko ndio, Mungu ndiye anayefanya ndio, lakini anapitia watu kwa namna moja na nyingine. Najua kabisa ningekuwa peke yangu, hakuna wanaoumia na kufight pamoja nami walioko kwenye system mbalimbali za mamlaka. Najua mungeshanitendea jambo baya kitambo, lakini nachojua wako watu wanaofight huko ndani na kutaka haki pengine ifanyike, isipokuwa wasingetaka kuwa wazi, kwa sababu kuwa wazi kunaleta hatari na hasara zaidi. Ni wazi mnakubali ufalme na mamlaka hii tayari imeshagawanyika. Najua mjaribu kuwekana sawa. Uhai wa mtu ni una thamani kuliko cheo, una thamani kuliko ulaji na chochote ambacho wakati fulani kiliwahi kuonekana cha maana. Kwa hiyo hata kama watu hao waahidiwe cheo kikubwa kiasi gani, waahidiwe mali nyingi kiasi gani, wapo ambao wataona mali hizo hazifanani na uhai wa mwanadamu, mateso ya mwanadamu, kuhangaishwa kwa mwanadamu. Kwa nina uhakika pasipo na shaka ufalme wenu tayari umeshagawanyika. Nina uhakika hata kama mtajaribu sasa mtumie njia ya kila namna mjiweke pamoja au mjionyeshe mko pamoja, nina hakika wako watu wenye ubinadamu, wako watu wacha Mungu katikati yenu. Katikati ya Waislamu naamini wako watu ni wacha Mungu, ni wacha Allah. Katikati ya Wakristo, hata kama ni Wakristo wa hivyo hivyo taratibu, wako watu walio na roho za miungu, roho ya Mungu, wanaosema hapana, yote sawa, lakini kwenye suala la uhai hapana. Kwa hiyo ufalme nachojua umeshagawanyika na umepimwa kwa sehemu kubwa, mnajua hata mliokalia, umepimwa, umeonekana kuwa hautoshi, umeonekana kuwa hautoshi. Sasa njia za ufalme huo kuto kutosha, nimewaambia maneno haya ya kwamba mpo mtakaopoteza viungo vyenu, mpo mtakaopoteza kazi na nafasi zenu kwenye mazingira ambayo hautaamini umepotezaje, lakini mupo mtakaopoteza uhai. Na pengine hapo ndipo baadhi yenu mtaanza kujua neno la Mungu, na Mungu yuko juu ya tawala zote, ya mamlaka zote, ya falme zote, ya uwezo wote. Najua kwa kipande kikubwa kwa sisi huwa tunaamini wazungu wakishakubaliana na utawala wako, wakishakubaliana na cheo chako, wakishakubaliana na utendaji wako, wakawa wanasema wewe ndo mzuri, wakawa na, kwa sababu mzungu kukubaliana na utendaji wako na cheo chako ni ananufaika kiasi gani.
Kwa najua mkishajua wazungu wanakubaliana na hivyo unavyoendesha, unajijua uko salama, lakini ninawahakikishia yuko Mungu aliye juu ya tawala zote, mamlaka zote, uwezo wote. Wakati fulani Mungu aliwahi kumwambia Nebukadreza hapa jirani, aliwahi kumwambia hapa hapa katika Danieli, alimwambia Nebukadreza, akamwambia mpaka utakapokuja kujua kwamba Mungu ndiye anayetawala. Katika Danieli 4, Danieli 4, Danieli 4 pointi, nisome mstari wa 26, lakini iko maana nyingine hapa. Mstari wa ngapi? Mstari, nianzie mstari wa 25, 25 tu kwa ujumla. Ya kuwa utafukuzwa mbali na wanadamu na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni, nawe utalazimishwa kula majani kama ng'ombe, nawe utatiwa maji kwa umande wa mbinguni, na nyakati saba zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa yeye amtakaye awaye yeyote, humpa amtakaye awaye yeyote. Mstari wa 26, na kwa kuwa waliamuru kukiacha kisiki cha shina lake, ufalme wako utakuwa imara kwako, baada ya wewe kujua ya kuwa mbingu ndizo zinazotawala. Lakini ukumbuke nilikotokea, nilikosoma Mene Mene Tekeli na Peresi. Nina uhakika wengi wenu mtapoteza viungo vyenu milele. Nina uhakika wengi wenu mtapoteza kazi zenu milele. Nina uhakika wengi wenu mtapoteza uhai wenu milele. Hapa tu nilitaka kujulisha, mtakuja kufahamu Mungu ndiye anayetawala, naye humpa awaye yeyote. Humpa awaye yeyote. Kwa hiyo sasa jueni, najua kwa sehemu kubwa mkishathibitishiwa na wazungu kwamba hivyo ndo sawa, mnajua hakuna anayeweza kufurukuta. Yani hapo ni kama nyumbu kashikwa koo na simba. Yani hapo hata akijipigapiga, hata akijipigapiga, lakini ni amekwisha, no way out. Kabla sijaanza kutaja majina kadha wa kadha na namna ambavyo ni wazi kabisa mumefanya kwa maksudi kabisa kupuzilia mbali maumivu yangu, uchungu wangu, malalamiko yangu. Some andiko hili hapa moja katika Mathayo sura 16 mstari wa 25 na 26 tena. Nasema, kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayeipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Ukumbukwe yule ni mtu. Na katika Yohana sura ya 3 mstari wa 16 anasema, kwa kuwa Yesu alipoteza uhai kwa ajili yetu, sisi pia tunahitaji kupoteza uhai kwa ajili ya hao ndugu au watu wengine. Kwa hiyo aliye tayari kupoteza uhai, cheo, kazi kwa ajili ya mtu mwingine, kwa sababu ana haki, anaweza kaipata hiyo kazi na hiyo haki. Lakini anayetaka kuipata, anayejali familia yake, anayejali historia yake kwamba naye amewahi kuwepo waziri, amewahi kuwepo spika, amewahi kuwepo rais, alidumu kwa muda fulani. Mimi nadhani cha kukufanya udumu ni kujali utu wa mtu, uhai wa mtu. Hicho hata ukipoteza urais wako kwa siku mbili utabaki kwenye historia. Ukipoteza uspika wako kwa miezi miwili utabaki kwenye historia. Kuwa tayari, mimi nimepoteza mwanangu na nitapotea hata mimi, nahangaishwa hata mimi. Ni kwa sababu ninahangaikia watu. Mimi na mke wangu hatuna tatizo lolote, hatuna uhitaji wowote, ni wapiganaji, ni wapambanaji kwa kazi zinazoweza kutosheleza maisha yetu kwa vikwazo vyovyote. Tuweke TRA watufuatilie kwa namna zozote. Sisi alimadu mwenye tuweka gerezani, tunaweza kulima mboga, tunaweza kufuga, tunaweza kulifanya vibarua, tukaishi, tukasurvive. Sisi hatukuwa na tatizo lolote.
Tumepoteza mtoto kwa ajili ya kuhangaikia watu. Tunahangaishwa mahakamani na polisi kwa sababu ya watu wengine wasiumizwe kwa sura hizo. Hatujuti kwa lolote na kwa maisha yoyote tuliowahi kuishi. Mtoto amepotea, hatujuti, hatukuwa na maisha mengine, lakini nadhani tutakuwa mmoja kati ya wanadamu walioishi katika hali ya uheri. Tutakuwa ni moja wanadamu tulioishi katika hali ya uheri katika vizazi vyote vijavyo na hata vizazi vilivyowahi kutangulia, kwa sababu iwe rais iwe nani, lazima uwe tayari kupoteza kazi yako, hata uhai wako kwa ajili ya watu wengine. Ndio maana ya kuwa kiongozi. Kwa hiyo mstari unaofuata anasema, kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Kwa hiyo nataka niwahakikishie ya kwamba ni kweli mmeponya ubunge wenu, mmeponya. Na mnasemaga nyie ndani ya CCM, nyie yote lazima muyaunge mkono. Mkikosoana mtakosoana kwa asili na hakuna atakayejua mumekosoana, na hata kisipobadilika chochote, kwa sababu maana ya kukosoana ilikuwa kinacholalamikiwa kibadilike. Lakini nyie mnasema mnakosoana ndani ya CCM kwenye vikao, ila vile ambavyo watu wanalalamika huwa hakuna kinachobadilika na hakuna maelezo yanayotolewa kwamba hiki watu wanalalamika hivi, tulikosoana hivi ndani ya CCM na baadaye kikafanyika hiki kilicho tofauti na kile ambacho watu walikuwa wanalalamika. Kwa sehemu kubwa mnalinda ubunge wenu, hongereni kwa ubunge huo, lakini nawajulisha wengi wenu mtaupoteza kwenye mazingira ambayo hutaamini umeupotezaje. Msifikirie tu 2025, Mungu yuko juu ya miaka na siku. Wenda mnaangalia kwa sababu sasa hivi hata mkisema mna upinzani, upinzani gani mlio nao sasa hivi? Sasa hivi leno ni moja. Hata kama mtagawana majimbo, mtagawana tu kwa kupangiana yupi awe wapi na yupi awe wapi, kwa sababu wote nyie hawa Chadema mnaosema mnapatana nao sasa na ACT ndio ambao kwa kipande kikubwa walimchukia Magufuli. Moja waliomchukia kuruhusu makanisa yaendelee kuabudu wakati wa shetani wa wazungu aliyeitwa Corona na michanjo shetani aliyeitwa Corona, walikuwa na lao jambo, na Chadema hao walikuwa upande huo. Ilikuwa ndio njia ya kupenya na kufika walipo sasa. Na nyie CCM bila shaka baada ya Magufuli, na nyie mulikuja juu juu ya mibarakoa, mulikuja juu juu ya michanjo. Ni kwa sababu tu kelele zilizopigwa wakati wa Magufuli na baada ya Magufuli na huku mbele tulikokwenda, nchi zingine zote zilikuwa zimefahamu ndani na lichanjo limeshindwa, likorona limeshindwa. Hata kama mnaendelea nayo, mnaendelea nayo kwa siri, sio kitu cha kujivunia tena. Mibarakoa sio kitu cha kujivunia tena, sasa hivi ni kitu cha aibu. Mnaonyesha tu dhahiri ya kwamba mlishiriki ushetani, na baadaye hata mnaanza kusema pesa za korona hamkuzitumia kwenye mikorona. Hii ni tafsiri ya kwamba mlishagundua lilikuwa sio liugonjwa, lilikuwa ni ushetani, na hamjachukuliwa hatua zozote na waliowapa hela, kwa sababu msema waliwapa ili mshughulike na korona, lakini mnajinadi hadharani. Wengine wakasema kwamba zimejenga vyoo, zimejenga madarasa, zimejenga zahanati za korona, zahanati za mikopo, zahanati za tozo, zahanati na yani zahanati hizo. Naamini kuna siku hata Mbarikiwa nikipita mtakuja kutoa hesabu hizo zahanati zilizojengea trilioni kadhaa, mikopo, zahanati, shule, vyoo hizo hizo. Sasa mimi nipo kwenye hawa mnaoita wapinzani wenu. Nachojua sasa wote ni wamoja, wote mko pamoja, wote sasa mnaupiga mwingi. Wa Chadema wanaupiga mwingi, CCM mnaupiga mwingi, yote 9 10. Uhai wa mtu una thamani kuliko mpira mnao upiga mwingi. Piga vyovyote mnavyopiga, maendeleo ni uhai. Uhai ndio maendeleo namba moja. Kulinda uhai ndio maendeleo.
Namba 1. Baada ya kusema hayo, nitaje majina ya watu kadha wa kadha. Kwanza niwaambie ni kwa namna gani mko kimya na kwa namna moja ama nyingine mnaponya maisha yenu na mnaacha mimi nikutwe na yote. Mimi niko tayari, mimi niko tayari. Na kuna wakati wanasikitika kumwambia mke wangu maneno haya na kuongea public maneno haya kwamba mimi kama nitabaki hai, Mungu atakuwa amenidhulumu sana. Mungu atakuwa kama Musa alivyosema, atakuwa amenitendea uovu mkubwa sana kama nitakuwa hai pasipo faraja ya mwanangu. Ikoje mwanangu? Yani mwafaka mwanangu.
Mwafaka.
Sasa okay, nimeshajua nani aliyeua kwa sababu zipi, lakini bado mwanangu ana thamani kuliko mimi kuwa hai, ana thamani kuliko mimi kuwa mhubiri, ana thamani kuliko mimi kuwa waziri, kuwa rais, ana thamani. Najua watu wake Mungu ana thamani kuliko mwanangu, kuliko maisha yangu. Lakini hata kama nitakuja kuwa waziri, kuja kuwa rais, kwa sababu inawezekana. Hivyo mnavyo dharau unayokutana nayo, utakuwa tunaulizwa elimu yako. Nikisema darasa la saba, naona tu kabisa aliyekuuliza anakuona punguani. Umesoma uchungaji? Kusema hapana, mimi ni mchungaji kama Biblia ilivyokuwa na wachungaji. Anakuona punguani. Mimi nikwambie, elimu sio hiyo mlio nayo. Elimu kabisa kabisa, na wewe unakubali. Elimu ni uwezo wa juu wa kufanikisha mambo bila kuathiri mambo mengine. Hiyo ndiyo elimu. Uwezo wa kuboresha mambo, kustawisha mambo kuliko watu wengine yanayoonekana. Ndiyo maana ya elimu. Ilipoandikwa mshike sana elimu, haikumaanisha ukatili huu mlio nao, roho mbaya hii mlio nayo, na mkisema mna digrii. Mwanadamu huumbwa uzaliwa akiwa Mungu kamili, na ndio maana niliyoyafanya mimi, ninayoyasema mimi, uwezo wangu wa kunena, wa kutenda, wa kuishi na watu. Wengi wenu wa mliosoma hamwezi, na mnajua kabisa hamwezi, kwa sababu tunazaliwa tukiwa miungu kamili.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo kunidharau hivyo ni vitu vya muda tu. Umesoma mpaka darasa la saba Majombo Primary School Ndembe iliyoko Kasanga, Simike, Tukuyu, Rungwe. Umesoma uchungaji? Sijasoma na sitakuja kusoma kwa sababu ni ushetani. Uchungaji wa Biblia hausomewi. Uchungaji wa Biblia unabadilika tabia, unaishi kwa tabia njema, alafu unaanza kufundisha watu wengine waishi kama unavyoishi.
Amen.
Huu mwingine ni wa kishetani, ni wa wazungu kwa makusudi mabaya. Ndio maana hii iliyosomea hii ina roho mbaya, na nyie mnaifahamu mingi, imeshashiriki mambo mengi machafu, na ndio maana haina ujasiri wa kukemea jambo baya, kwa sababu historia zao na maisha yao vinawashtaki. Sasa niwaambie, heri adui anayeongea kuliko rafiki aliyenyamaza. Najua mupo mnao fight, mupo mnaopambana kimya kimya, yasingekuwa hivi. Lakini najua ukinipambania kimya kimya, pia utageuka kimya kimya. Iwe upambane kimya kimya, nije nifike mwisho, hatima nzuri. Lakini nikiumia, maana yako ya kupambana haitakuwa na thamani yoyote. Kupambana kwako hakutakuwa na maana yoyote.
Kweli alisema kijana mmoja jana kwamba mtu anayekuunga mkono kimya kimya, yani ukifika umeumia wewe, yani ukifika wakati umeumia, anageuka kimya kimya kwamba ehe, tulimwambia.
Tulimwambia
Ukifanikiwa anasema ah, tulikuwa
ukifanikiwa, tulikuwa pamoja. Tulikuwa pamoja. Yaani nikiumia hapa, nilivyoumia hapa, wapo vijana waliosema tulikwambia utakuja kuumia. Ikaja kutokea kuna mambo sasa ni kama mbingu zimekuwa upande wangu. We shujaa, tuko pamoja na wewe. Kwa hiyo ninachojua kwamba kupambana kwenu kimya kimya huko, yani yafanikiwe, yawe na ni mimi ninayesurubika, Mimi kuongea haya ni hatari ya kiwango cha juu. Kwa hiyo yakiwa hamtasema tulikuwa pamoja, sisi tulifanya lile, tulifanya pale, ndio tuliyefanya kile, tuombe yafanikiwe, lakini yasipofanikiwa, najua kwa kipande kikubwa wote ni maadui. Special thanks, shukrani za pekee zimwendee Askofu Gwajima. Huyu ndiye kiumbe ambaye niwe hai nisiwe hai, ni mwanadamu pekee aliye nje ya kanisa langu, aliye nje ya familia yangu, kwa sababu hata familia yangu mimi haijui kwamba mimi ni mtu wa Mungu, haijui mimi ni mtumishi wa Mungu. Hata familia yangu inajua mimi ni kibaka na vitu kadha wa kadha. Mimi si wa kwanza. Yesu familia yake ilienda kumkamata wakisema amerukwa na akili, na katika Yohana Biblia inasema kwamba hata familia yake, hata nduguze walikuwa hawamwamini. Mimi sio wa kwanza. Familia yangu mkiona inahangaika huko, ndugu yetu, ndugu yetu, ujue kwa sababu inaogopa watu wameshaishambulia, lakini wao wenyewe wana kinyongo sana na mimi, wana chuki sana na mimi, wakisema najifanya, najiona, kwa sababu mimi ni wa mwisho kwao kuzaliwa, lakini pengine ndiye ambaye nimeonekana sana katika jamii. Sasa kwa jambo lile, ikiwa ndugu zake Yusufu walimwonea wivu ndugu yao, ndugu zake Daudi walimwonea wivu ndugu yao, ndugu zangu ni akina nani? Kwa wakati mwingine mkiona wanaonyesha wanapambana ili kumsaidia ndugu yao, ni unafiki tu, unafiki tu. Mimi nimewasamehe kama vile Yusufu alivyosamehe ndugu zake, Daudi alivyosamehe ndugu zake. Kama Mungu atakuja kuniokoa katika eneo hili na kunifariji, naamini pia na wao watanufaika na faraja yangu. Lakini kama nitatoweka nikiwa kwenye maeneo haya, ni wazi na wao nimewaambia, najua watajuta milele, watalia milele na kuona kwa nini hawakujua mapema walikuwa na mtu wa Mungu katikati yao. Special thanks kwa ndugu yangu ambaye kwa mara ya kwanza hata watoto wangu aliyekuwa nimewahi kumwita rafiki yangu, si kana kwamba tunakubaliana kwa mambo yote, nakubaliana kwa mambo yanayohusu binadamu na haki, uendeshaji wa kanisa na mambo mengi tuko tofauti na watu wengi wanajua kabisa. Yeye wazi wazi huwa anasema anaamini kwenye quality na quantity, lakini mnafahamu mimi na Kikosi Kazi naamini kwenye quality tu kanisani, na mambo mengi ya uendeshaji na uelekeo ana namna yake, mimi na namna yake, lakini kwa sehemu kubwa kwenye mambo yanayohusu haki, yanayohusu utu, yanayohusu uchamungu wa kweli tumekuwa tukiwa pamoja. Lakini pia shukrani zangu za dhati zinamwendea kwa sababu wakati kama huu mbaya wa hatari ulionikabili, ndiye ambaye zaidi ya mara moja amejitokeza hadharani na kusema yuko pamoja na mimi ama ameumia pamoja na mimi kwa yaliyonikuta. Narudia tena na tena kumtaja, asante sana Askofu Josephat Gwajima, asante sana. Ninajua kuonyesha umeumia ama umesikitishwa na yaliyonikuta na kuonekana wazi wazi pamoja nami, naamini hiyo ni hatari sana kwa maisha yako, na pengine huenda kuna namna moja ama nyingine una fight kwa ajili yangu, na hiyo kwa vyote vile itakuwa inakuongezea hatari zaidi, kwa sababu itaonekana moja kwa moja wewe ni mtu uliye pamoja nami katikati ya mamilioni ya watu walioko Tanzania. Wote wengi wako pamoja nami kwa njia ya comment, wako pamoja nami katika roho, lakini wewe umejitokeza na naamini mamlaka zinazojua mimi ni adui wa serikali, zinazojua mimi napambana na serikali, najua kabisa wewe zinakuangalia kwa jicho baya, nami najua huwezi ukauacha ujasiri huo ulio nao, kwa sababu kutoka ndani ya moyo wako najua si kigeugeu, unajua sina hatia juu ya yote yaliyonikuta, lakini najua una hatari kubwa inayokukabili kwa sababu ya kuniunga mkono hadharani ama Kuja kunipa pole hadharani, kuja kuniona waziwazi wazi, kwa namna ambayo si ya kificho, kiasi hata cha wengine kuwajulisha kwamba niko nyumbani kwa Mbarikiwa. Lakini ole ni kwa wewe unayetaka kupanda au kupata cheo, kulinda cheo kupitia majonzi na maumivu yangu. Niliona watu kadha katika maeneo fulani, niliona mwingine anakimbia kupata maelekezo ya hapa na pale, anakimbia, nikajua kwa vyote vile anatafuta kuonekana mtendaji bora katika machungu na maumivu haya nilionayo. Nakwambia ole, afadhali ya wale wanaojiepusha, afadhali ya wale wanaotafuta njia yoyote wasihusike katika uchungu na machozi haya. Nakwambia ole unayetaka kuonyesha ni mfanyakazi mzuri kwa sababu ya uchungu na maonezi na maumivu haya niliyonayo. Mimi niko tayari kwa lolote na kubwa kuliko, siwezi kuishi duniani ikiwa simuoni mwanangu au Mungu aliyeruhusu mwanangu aondoke kwa ajili ya kujulisha na kufichua uovu huu, hata tokea na kunipa ufafanuzi wa kutosha. Sitajiua, sitaua, lakini siko tayari pia kuishi. Mungu mwenyewe kwa mapenzi yake vyovyote, akitaka niishi kwa maumivu ya aina yoyote, yeye ndiye alitoa, yeye ndiye aliyenifanya niwepo. Lakini kupe ole wewe ambaye unanufaika kwa unafanya kazi kwa bidii kushiriki ubaya huu, nikupe ole, nakupa ole, nakupa ole. Rudi tena nyuma ukasome maandiko, utafakari maandiko niliyoyanena. Nianze kuwataja majina wote ambao nimesikitishwa sana na hatua zenu, utendaji wenu, kabla sijakutwa na niliyokutwa nayo, nilipokutwa nayo, na wakati huu ambapo amini kabisa ni mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa ndiye anayenihangaisha polisi, najua ndiye anayenihangaisha mahakamani, ndiye aliyekiri kwa ndiye anayenihangaisha, na yote atakayonipata najua ndiye atakayeyaratibu, kwa sababu sijasikia akiwa amejiuzuru, sijasikia akiwa ameondolewa, na kwa vyovyote vile itakuwa bado yuko kazini, kwa sababu hata kama zingekuwa tuhuma, kwa tuhuma kubwa kiasi hii kulitakiwa kufanyike uchunguzi huru, yeye akiwa amewekwa pembeni, lakini hatujasikia, hatujaona akiwa amewekwa pembeni. Kwa unajua yuko ofisini anaendelea na kazi, na kazi kubwa anayoshughulika nayo najua ni hii shutuma ambayo nimemshutumu nayo, ambayo kwa mimi alikiri mwenyewe kwa kinywa chake mbele yangu, na ushahidi wa kukiri huko najua mamlaka tayari munao, tayari munao, tayari munao, tayari munao. Na mtu aliyekuwepo ambaye ndiye aliyetumwa kwangu, aliyetumwa, nina uhakika mtu huyo sio kigeugeu, hawezi kuyakana mambo aliyoyasikia na kuyaona. Nina uhakika hawezi kupata kupewa fedha kiwango chochote akayakana aliyoyasikia na kuyaona. Hawezi kuahidiwa cheo chochote, hawezi kutishiwa mauti akayakana. Hiyo ndio njia ambayo Mungu aliitumia kuleta ujumbe huu. Alitumia mtu ambaye wote munafahamu na mtakapojua, kwa sababu sasa wengi nikienda kuhojiwa wanataka kujua ni nani, na kwa kuwa mnanitumia wengi na wote nawatangazia, sababu sikutaka kumtangaza mapema, kwa hiyo najua mtamtangaza wenyewe, mtamsema wenyewe, sababu kila mnayenituma kunioji lazima atake hilo jina, na ninamtaja pasipo na shida, na ninajua hamwezi kumtishia kifo akayakana haya, hamwezi kumpa cheo au mali akayakana haya. Hilo nalijua, nina uhakika nalo. Na hata mlio na mashaka hivi, unaonaje huyu ambaye unasema ilikuwa hivi na hivi akija kukukataa katika kitu nilicho na uhakika ni huyo mtu hawezi kukataa.
Na mamlaka zinajua, na baadhi nilipowatajia ni fulani alikuwa 1 2 3, ushahidi ni 1 2 3. Najua pale wengi walipumua akasema kwa hapa hapa tutafute tu njia ya kuyazima na kuyavuruga mambo haya. Nitaje watu ambao utendaji wenu ni utendaji ambao umenihuzunisha, umeniumiza, na ninajua Mungu mlipa haki atawalipa sawa na haki yenu. Naanza na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan. Katika klipu zangu nilipokuwa namtaja mtu wa usalama wa taifa, nilikutaja kwa kusema, je, ulimtuma huyo mkurugenzi wa usalama wa taifa? Ulimtuma? Kama hukumtuma, alikurudisha ulipopata habari kwa namna yoyote kwamba ametekeleza jambo fulani ili alinde mamlaka, kwa sababu alisema napingana na mamlaka. Ulipopata habari uko nyuma, kwa sababu tangu mtoto wangu afariki nilionyesha wazi ameuawa. Kwa vyote vile system mlishajua kabisa kwamba nani kamuua kwa sababu gani. Mlijua kabisa, mlijua na mlikuwa mnajua kuna vitu vingi na vifahamu mpaka alipokuja kuropoka mwenyewe. Okay, tufanye sasa rais, hukujua kule nyuma, sababu na majukumu mengi, na Mbarikiwa si mmoja ya wanadamu, si mmoja ya raia, si mmoja ya wananchi unaowatumikia na kuwatabikia. Lakini baada ya kukutaja hapa, nina hakika umesikia kwa sikio lako mwenyewe, umesikia kwamba je, ulibariki? Ulifurahia? Ukiubinadamu kama uhai ungekuwa na thamani, ninaamini rais ungejitokeza kusema sikubariki, sikumtuma, sikuhusika, na hatua zinazochukuliwa ni 1 2 3. Lakini rais umenyamaza, umenyamaza, na wameendelea kunihangaisha.
Tena ni mama ambaye Ni mama ambaye anajua uchungu,
Tena ni mama anajua uchungu wa leba,
anajua kabisa kwamba tuko kwenye wakati gani.
Naam.
Na tunapitia wakati gani.
Naam.
Kulingana na vile anavyojua yeye kwamba uchungu unakuwaje.
Ndio.
Ama malezi ya mtoto mpaka anakuwa ukoje.